Habari za asubuhi, habari za Karume Day. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote, awali ya yote napenda kuwashukuru kwa kuitikia wito wangu kuja hapa na kupata taarifa ya yaliyojiri katika mkutano wa dharura wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kuhusu janga la mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu, yani COVID-19, unaosababishwa na virusi vya CORONA katika nchi wanachama wa SADC uliofanyika jana tarehe 6 Aprili 2020. Nyote kama mlivyoshuhudia, mkutano ulienda mpaka usiku sana, na ndio maana jana hatukuweza kufanya press briefing, tukaona tuifanye leo. Kama mnavyofahamu, tangu nchi yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikabidhiwe rasmi majukumu ya wenyekiti wa SADC mwezi Agosti mwaka jana, tumeongoza mikutano mbalimbali kwa ufanisi mkubwa. Mikutano hiyo ni pamoja na mkutano wa dharura wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika uliofanyika kwa njia ya mtandao, yani video conferencing meeting of the SADC Council of Ministers hapo jana tarehe 6 Aprili. Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyoeleza hapo awali, niliongoza pia mkutano wa dharura wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika kuhusu janga la mlipuko wa ugonjwa wa homa ya mapafu, yani COVID-19. Mkutano huu ulitanguliwa na kikao cha kamati ya kudumu ya makatibu wakuu kilichofanyika jana hiyo hiyo. Mkutano huo pia ulihudhuriwa na mawaziri wenye dhamana ya mambo ya nje, fedha na viwanda, utalii, mambo ya ndani, uchukuzi kutoka nchi 16 wanachama wa SADC ambazo ni Angola, Botswana, Malawi, Mauritius, Msumbiji, Namibia, Jamhuri ya Visiwa vya Ushelisheli, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Zambia. Kama mnavyokumbuka, tarehe 9 Machi mwaka huu ulifanyika mkutano wa dharura wa mawaziri wa afya wa SADC kuhusu COVID-19 hapa hapa Dar es Salaam kwenye ukumbi huu huu, ambao pia ulifanyika kwa njia ya mtandao. Mkutano huo pamoja na mambo mengine ulipendekeza kuundwa kwa kamati ya wataalamu. Hasa kamati ya wataalamu, ngoja nione kwa Kiingereza, iliitwa SADC Technical Committee to monitor the implementation of the SADC Protocol on Health, Regional Coordination to COVID-19 Emergency Response. Napenda kuwafahamisha kwamba mapendekezo hiyo kamati imefanya kazi yake na imekuja na mapendekezo, na mapendekezo hayo ya mawaziri wa afya kuunda hiyo kamati yameshafanyiwa kazi, na kamati hiyo imeandaa ripoti na imewakilisha kwenye sekretariati ya SADC, na ndio ilikuwa moja ya ajenda za jana. Kwa hiyo kamati iliridhia mapendekezo 11 katika maeneo yafuatayo. Moja, ufuatiliaji na utekelezaji wa itifaki ya afya kuhusu magonjwa ya mlipuko. Mbili, kujiandaa na kukabiliana na virusi vya COVID-19. Tatu, kubaini wagonjwa, kufuatilia waliokutana na mgonjwa na huduma za tiba. Nne, uzuiaji na udhibiti wa maambukizi. Tano, uchunguzi na upimaji wa kimaabara. Sita, uelimishaji wa madhara na ushirikishaji wa jamii. Saba, hatua stahiki za afya jamii. Nane, uratibu wa kikanda wa kukabiliana na virusi vya COVID-19. Tisa, uwezeshaji na usafirishaji wa bidhaa muhimu miongoni mwa nchi za SADC wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya COVID-19. 10, COVID-19 na uwezeshaji wa kibiashara. 11, COVID-19 na masuala ya udhibiti wa biashara katika ukanda. 12, usimamizi wa majanga hatarishi katika ukanda wa SADC. Mapendekezo hayo yalitokana na ukweli kwamba ugonjwa huu wa COVID-19 unaendelea kuenea sehemu mbalimbali duniani, na hivyo tuliona ni vyema kukutana kwa dharura kujadili, kubuni mikakati ya pamoja itakayotuwezesha kukabiliana na janga hili. Kwa mkutano huo uliitishwa kwa dharura kutokana na kasi ya maambukizi na vifo vinavyoendelea kutokea katika baadhi ya nchi duniani, na tayari umeshaanza kuleta athari hasi katika kanda yetu kiuchumi. Kwa mujibu wa taarifa namba 76 ya Shirika la Afya Duniani ya tarehe 5 Aprili 2020, idadi ya matukio au hali ya COVID ni takriban watu 1,133,758, na kati ya hao ndani ya masaa 48 yaliyopita matukio mapya ni 82,061, huku jumla ya idadi ya vifo ikifikia 62,784. Barani Afrika kwenye nchi 51 matukio ni kama 9,198, na ukichukua bara zima la Afrika vifo bado viko chini ya watu 500. Na katika ukanda wa SADC kwa nchi 14 isipokuwa nchi za Komoro na Lesotho, idadi ya ambao wamepata hayo matatizo ni 2127 na idadi ya vifo ni watu 38. Mkutano wetu wa jana ulipokea taarifa ya kamati ya wataalamu pamoja na mwongozo wa urazinishaji. Narudia tena, pamoja na mwongozo wa urazinishaji, yani harmonization. Harmonization Kiswahili chake sasa ni urazinishaji na uwezeshaji wa usafirishaji wa bidhaa muhimu na huduma katika nchi za SADC katika kipindi hiki cha janga la COVID-19. Mwongozo huu utawezesha usafirishaji wa bidhaa muhimu, na bidhaa muhimu zimeainishwa katika mwongozo huo kuwa ni chakula, vifaa vya tiba, dawa, ikiwa ni pamoja na vifaa vya mtu kujikinga asipate maradhi hayo, mafuta ikiwa ni pamoja na mkaa wa mawe, pembejeo za kilimo, madawa, vifaa vya packaging, vifungashio, spare na bidhaa zote zinazohusika katika utengenezaji, uchakataji na uhifadhi wa chakula, lakini pia vifaa vya usalama na vifaa vya dharura vinavyotumika katika kuwaokoa watu wakati wa majanga, lakini pia bidhaa ambazo nchi na nchi zinaweza kukubaliana kwamba hizo ni bidhaa muhimu na huduma muhimu. Kwa hapa hatuzungumzii kila bidhaa, tunazungumzia bidhaa muhimu, yani kwa Kiingereza essential goods and services. Ilikuwa hilo ni muhimu nilisisitize. Na lakini tufanye hivyo kwa kuchukua hatua ambayo itasaidia kuzuia kuenewa kwa COVID-19 kupitia usafirishaji mipakani. Pia kuwezesha utekelezaji na mikakati ya kitaifa ya kudhibiti kuenea kwa COVID-19. Pia kuwezesha upatikanaji wa bidhaa muhimu kama vile mafuta, kama nilivyosema, chakula na madawa, kuzuia usafirishaji usio wa lazima wa abiria, kuzuia usafirishaji usio wa lazima wa abiria kupitia mipakani, na vile vile kurazinisha, yani kuharmonize na kuratibu sera, kanuni na hatua za haraka za kitaifa na za kukabiliana na COVID-19. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia hali hii na kufuatia miongozo inayotolewa na Shirika la Afya Duniani na mashirika mengine ya kimataifa pamoja na miongozo inayotolewa na wizara zetu za afya, naomba kuwasisitizia wananchi wetu kwa ujumla kuendelea kuzingatia miongozo hii ili kuweza kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu. Kwa katika kikao cha jana, maazimio yalikuwa ni mawili. Moja ilikuwa kama nilivyosema, kupokea taarifa ya mkutano wa SADC wa kamati ya wataalamu inayoratibu na kusimamia utekelezaji wa itifaki ya afya ya SADC, uratibu wa kikanda wa kukabiliana na virusi vya CORONA COVID-19. Na ya pili, na katika hilo tulikubaliana kuhusu masuala yafuatayo yaendelee, yani uratibu wa pamoja Katika kukabiliana na COVID-19, mapendekezo ya kuwezesha usafirishaji wa bidhaa muhimu na huduma katika jumuiya ya watu wakati huu wa janga la COVID-19 na udhibiti wa majanga ya mlipuko. Na la pili, kama nilivyosema, lilikuwa ni hilo la urazinishaji na uwezeshaji wa usafirishaji wa bidhaa muhimu na huduma katika nchi za SADC katika kipindi hiki cha janga la COVID-19. Kwa baraza la mawaziri lilifahamishwa kuwa Secretariat ya SADC kwa kushirikiana na SADC Cross Border Road Transport Regulators Forum na kwa kuzingatia hatua ambazo nchi wanachama zinachukua katika kukabiliana na kudhibiti kuenea kwa COVID-19, ilikuwa imeandaa rasimu ya mwongozo wa urazinishaji na uwezeshaji wa usafirishaji wa bidhaa muhimu ambao jana baraza la mawaziri katika kikao cha dharura limeuridhia kuwa sasa ndio mwongozo wenyewe. Na hatua hii ni muhimu sana kwa sababu itatusaidia wakati tunakabiliana na COVID-19 kuhakikisha bidhaa muhimu na huduma muhimu zinawafikia wananchi wetu. Kama mnavyofahamu, katika jumuiya ya SADC ziko nchi ambazo Kiingereza zinaitwa landlocked. Yaani ni nchi ambazo hazina bandari. Nchi zenye bandari ni Tanzania, Msumbiji, Afrika Kusini, Namibia na Angola. Lakini nchi ya Zambia, nchi ya Malawi, nchi ya Zimbabwe, nchi ya Lesotho, nchi ya Botswana, nchi ya Swaziland hazina bandari. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwa sisi wale wenye bandari kuona ni jinsi gani tutaendelea kuruhusu bidhaa muhimu na huduma muhimu ziende kwenye nchi hizo au zipite kwetu kwenda nje, lakini bila kujiweka katika hatari ya kupata maambukizi haya. Na hatua mbalimbali zimechukuliwa na zimeainishwa katika mwongozo huo kuhusu ni namna gani magari yatapita, jinsi ambavyo madereva watapimwa na kuhakikisha afya zao ni nzuri, na kuwa na vituo maalum ambavyo magari hayo yatasimama na kulala kwa udhibiti maalum ili kuhakikisha huduma hizo muhimu zinaendelea kufanyika. Na lengo hapa, narudia tena, sio biashara. Lengo hapa ni kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata huduma maalum muhimu na bidhaa muhimu. Ndugu waandishi wa habari, kwa kifupi hayo ndiyo tuliyoyajadili jana katika kikao chetu ambacho kilikuwa na ajenda mbili tu, na tulifika kukubaliana hayo, na sasa tuna mwongozo rasmi ambao utaongoza shughuli zetu, na tulikubaliana kwamba tutaufanyia marejeo mwongozo huo kila inapolazimu kulingana na hali itakavyokuwa inaendelea ya mlipuko huu wa ugonjwa wa COVID-19. Nawashukuru sana kwa kuitikia wito wetu na kuja kutusikiliza asubuhi ya leo. Asanteni sana.